Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Katika video hii insha Allahu taala tutaelezea faida nyingine kubwa kabisa ya miongoni mwa asrari za Qur'ani katika kutibu sumu ya nyoka ama sumu ya nge kitumbo. Tunajua viumbe hivi viwili ni viumbe ambavyo kwamba vina sumu ambayo inapoingia katika mwili wa mwanadamu inaleta madhara, na isiposhughulikiwa haraka huweza ikawa ni sababu ya mtu kupoteza maisha yake. Na mara nyingi unapata watu wanakumbwa na masaibu kama haya wakiwa mfano mashambani, katika shughuli zao za ukulima mathalan, ama hata akiwa nyumbani, kwa sababu viumbe hivi vinapatikana katika mazingira yetu, tuko navyo, vimeumbwa na viko katika mazingira yetu. Na zaidi mathalan siku za joto kali utapata hivi viumbe vatafuta mahali pa baridi, penye ubaridi. Sasa vinavyotoka katika sehemu zao huko ya mafichoni vikaja katika majumba yetu, na unawapata wanapoingia katika majumba yetu wanakuwa ni wakali sana, kwa sababu wanaona kana kwamba sisi maadui zao, na tukiwaona bila shaka tutakuwa ni wenye kuwaua kama watakuwa si wenye kukimbia mathalan. Kwa hivyo inakuwa ni hatari, na kutokea mambo kama haya, mtu akapatwa akaumwa na sumu ikaingia katika mwili wake na yuko mbali na hospitali mathalan, kipindi ambacho kwamba yeye achukuliwe sasa peleke hospitali, pengine sumu ni mbaya zaidi, awe ni mwenye kupoteza maisha yake njiani. Kwa ajili ya kunusuru maisha ya watu, basi tumeona faida kama hii, tuwaelimishe watu watumie faida kama hii insha Allah taala, iwe utamfanyia, utamsomea ama utamfanyia hii tiba, awe ni Muislamu awe si Muislamu, madamu amekujia anahitaji tiba, umemuona huyo mtu anahitaji tiba, basi wewe ni jukumu lako kumsaidia mtu kama yule, na jaza yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo namna ya kutibu inapotokea kama hali kama hiyo, mathalan umempata mtu ameumwa na nyoka mathalan, ama ameumwa na nge na tayari sumu ishaingia katika mwili wake, ili uiweze kupatiliza na kuokoa maisha ya mwanadamu kama huyo ama mtu kama huyo, awe ni huyo ni binadamu awe hata vile vile mnyama, basi fanya utaratibu unaofuata. Fanya utaratibu unaofuata, yani utasoma haya nitakayokufundisha, na wakati unaposoma utakuwa wewe ni mwenye kutema, yani kama vile kutema mate katika ile sehemu, lakini hutemi mate, unatema vile vile kama mfano kama vile upepo, unafanya hivi, yani unatema upepo ile sehemu, unapatemea ile sehemu, si mate, yani unatoa kitu kama vile upepo, kupatemea ile sehemu kama imeathirika, na huku wewe unasoma haya ambayo kama mimi nitakuelezea. Na kisomo ambacho kwamba utakisoma wakati unapomuona mtu tayari ameathirika, basi utafanya yafuatayo. Kwanza utasoma Suratul Fatiha nzima. Utaisoma Suratul Fatiha nzima kuanzia mwanzo wa aya mpaka mwisho wa aya ya 7, yani ukichanganya na Bismillahir Rahmanir Rahim. Unapomaliza kusoma Suratul Fatiha unapuliza ile sehemu vile vile kama nilivyosema, pale ambapo pameathirika. Baada yake utafuatisha na dua ifuatayo, nayo ni hii, utasema: ya man yunadi alfajra fanshaqqa Wa ba'atha Muhammadan bil haqq ikfini sharra al khalqi amburika man fi an-nari wa man hawlaha ibrid ya sum wakhsha Allah rabbal alamin Jibrilu ala ra'siha wa Mikailu ala wasatiha wa Israfilu ala dhayliha wa Azrailu ala summiha akhrij ya sum biidhnillahi ta'ala, akhrij ya sum biidhnillahi ta'ala, ama ukhruj ya sum biidhnillahi ta'ala. Hii ukhruj ya sum biidhnillahi ta'ala utaisoma mara tatu. Hichi kipande kuanzia hapa ukhruj ya sum biidhnillahi ta'ala utakisoma mara tatu hichi kipande. Kisha hili zunguo ama hili ruqya ambayo ni kuanzia bismillahir rahmanir rahim suratul Fatiha mpaka mwisho, na hii ni dua ya man yunadi al-fajra fanshaqa wa ba'atha Muhammadan bil haqqi ikfini. Kama unamkusudia mtu unasema ikfihu, ikfinhu, ikfinhu, unasema ikfinhu, yani dhamiri yake yeye. Ikfinhu sharra al-khalqi amburika man fi an-nar wa man hawlaha abrid ya sum wakhsha Allah rabbal alamin Jibrilu ala ra'siha wa Mikailu ala wasatiha wa Israfilu ala dhayliha wa Izrailu ala summiha ukhruj ya sum biidhnillahi ta'ala, ukhruj ya sum biidhnillahi ta'ala, ukhruj ya sum biidhnillahi ta'ala. Utasoma hii dua nzima mara saba, na huku ukipuliza pale ambapo kwamba pameathirika, yani palipoumwa, ile sehemu ilipoumwa na ule nyoka ama yule nge, utasoma utapuliza hiyo sehemu mara saba, na huku ukisoma mara saba. Kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, basi ile sumu itakuwa ni yenye kupotea na yule mtu atapona muda mfupi kabisa, yani haitachukua muda mrefu, atakuwa yule mtu tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa shifa ajili. Nikirudia tena faida kama hii ni kwamba yani unapomwona mtu ameumwa na nyoka ama nge kitumbo na tayari sumu ishaingia katika mwili wake, unachohitajika bila ya kubabaika na uweze kumsaidia yule mtu, ama we mathalan umeathirika ujisaidie, basi cha kufanya utafanya hivi: utasoma Suratul Fatiha yote na utapuliza ile sehemu ambayo kwamba imeathirika. Kadhalika utasoma hii ni dua inayofuata baada ya Suratul Fatiha, utasema ya man yunadi al-fajra fanshaqa wa ba'atha Muhammadan bilhaqqi ikfini sharra al-khalqi. Kama ni wewe na kama unamkusudia mtu unasema ikfinhu sharra al-khalqi amburika man fi an-nari wa man hawlaha abrid ya sum wakhsha Allah rabbal alamin Jibrilu ala ra'siha wa Mikailu ala wasatiha wa Israfilu ala dhayliha wa Azrailu ala summiha ukhruj ya sum, ukhruj ya sum, ukhruj ya sum biidhnillahi ta'ala, ukhruj ya sum biidhnillahi ta'ala, ukhruj ya sum biidhnillahi ta'ala. Utarudia tena vile vile kuanzia Suratul Fatiha mpaka hapa ukhruj ya sum biidhnillahi ta'ala mara saba, na huku ukipuliza hiyo sehemu insha Allah ta'ala, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu huyo mtu atakuwa ni mwenye kutulia hiyo sumu ambayo kwamba imeingia katika maradhi yake. Na hii dua unaweza ipata katika hapo chini description ya video hii nimeweka hiyo dua, na insha Allah taala utaweza kuitumia Na vile vile ukiweza kuhifadhi itakuwa ni nzuri. Kwa hivyo angalia katika hapo chini description tumeweka hiyo dua kwa ajili ya faida, watu wafaidike insha Allah taala. Mola tabaraka wa taala atupe tawfik na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.